Kesho asijitani, asijitetee akafanya kitu cha ajabu, atajikuta mpaka Jumatatu ana kipara huyo.
Alafu wakati tunazungumza kuna kitu umesahau ndugu yangu.
Kipi?
Unapozungumzia kamati ya roho mbaya.
Sisi hatuna kamati ya roho mbaya, tuna kamati ya roho ngumu.
Mimi sikiliza, sikiliza.
Roho mbaya wenzako wale kule wale, Simba wenzio.
Hiyo kamati, sikiliza. Hiyo kamati ya roho ngumu nilikuwa naizungumza, mimi ndio nilikuwa naiongoza, yani mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati.
Hakuna hamna, yani hiyo kamati unayozungumzia wewe usitake sisi tutoe siri hapa.
Msemaji, muongoza kipindi,
Katika listi ya hiyo wewe haumo.
Naam Silva.
nikwambie kitu.
Ndio.
Huyu ni bado bwana mdogo, takriban miaka 30 hajafika au miaka 27 hajafika, mdogo sana. Yanga tumechukua ubingwa mara 31 sasa hivi. Na Yanga tumemfunga Simba kuliko timu yoyote duniani. Na Yanga sisi tumepiga hatua hizo zote, anasema tumecheza hadi finali ya shirikisho. Umeona? Kwa hiyo ni maneno tu, kijana atafuta riziki maskini, papatu mpapatu. Unakaa wapi? Anakaa Tandale kwa tumbo kanaambia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwa hiyo huyu kijana anatafuta riziki
Ngoja kwanza.
Oh.
ajikwamue. Pale Yanga kuna mtu anaitwa mzee, kuna mtu kibuyu, kuna mzee wa kilinge, kuna shetani. Una shetani wakikaa meza moja, shetani huyu amuingii shetani hata kwa dakika moja.
I say.
Hapo kitu
Sababu huyo shetani anaenda hadi chooni, anafanya vitu vya ajabu. Huyu amuweze hata kitu kimoja. Umeona, kuna mtu mzee wa kibuyu, na pale sisi kwetu tuna mtu hadi mzee wa mchele anarusha mchele unaenda juu dakika mbili hujafika mchele kwenye ungo anaudaka.
Acha masiara.
Na kuna mtu ana kibuyu hatari, huyu bado hajafika.
Mganga unayasikia hayo?
Jitahidi, jitahidi.
wajua
Nisikilize, kama wewe mganga huyu chifu, hebu muoneshe kitu kimoja chochote ambacho huyu hakuamini kwamba ni mganga.
Sasa tufanye tena uchawi hadharani jamani.
Awe kama wewe uko sawa fanya.
Uko sawa, wewe ukishindwa mimi nitamwambia chifu akufanyie kitu chochote.
Hapa hapa tu.
Sasa tufanye uchawi hadharani.
Ndio unavyotakiwa.
Awe sema ukishinda basi nikufanyie mimi sasa hivi kila
Basi
Tena
mtu aone.
ukishindwa nipe ruksa, nimpe chifu.
leo siku ya Ijumaa. Ngoja kwanza. Leo siku ya Ijumaa bwana.
Ndo siku yake kubwa. Siku ya vita ilianza Ijumaa.
Leo siku ya Ijumaa bwana, inabidi
Neno Ijumaa, unafahamu Ijumaa ilianza vipi? Au Ijumaa maana Ijumaa unaijua? Ijumaa ni siku ambayo ilianzia vita.
Ijumaa. Sawa.
Na Ijumaa ndio inatabiriwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba itakuwa ni kiyama siku ya Ijumaa. Sasa siku ya kiyama kunakuwa kuna upole.
Sawa. Lakini wewe ni Muislamu au dini gani?
Kabisa.
Ngoja kwanza, wewe dini gani?
Ukishindwa niambie. Hivi vitu vinakutoa unaona mimi dini gani? Budha.
I say.
Ukishindwa nipe ruksa nimwambie chifu wa kuadhibu.
Wajua mashabiki wa Yanga mlikuwa mna akili zamani.
Ngoja, ukishindwa nipe ruksa nimpe chifu wa kuadhibu.
Lakini sasa hivi mmekuwa wote comedian. Mambo ya kwanza.
Wewe kama unabisha basi nifanye mimi hapa sasa hivi.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Huyu
Dakika moja tu.
Sikiliza.
Watoto watakimbia ndani kwenye kipindi.
watu wote watakushangaa.
Wajua mimi nikianza na kuibua majini hapa ya jaya hapa, itakuwa ni hatari.
Una jini.
Hana jini.
Ana jini.
Mimi nina jini naitwa, sikiliza mwambie.
Ngoja, unajua ukoo wa Subiani?
Sikia, sikia, sikia. Sasa unapozungumzia usubiani, mimi nina jini moja inaitwa Okorochi.
Ukoo wa Subiani unaofahamu?
Huyo jini ndio anaongoza.
Okorocha anatoka nchi gani? Rwanda.
Huyo ndio kiongozi wa majini wote duniani, mimi ndio ninamiliki.
Na Lucifer kiongozi wa nani?
Sasa Lucifer wanasema mashetani hao. Mimi nazungumzia majini.
Wewe maana yake mpaka umekuja hapa mtu yote anayecheza mpira wa miguu.
Mganga sogea kidogo hivi, eh? Sogea kidogo maana mtakunjana hapo.
Umesikia? Mo.
Sogea tena kidogo.
Huyu mimi
Ehe, hapo hapo. Naam, twende.
Ukisikia mtu anashiriki uchawi wa mpira, huyo maana yake anakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Si unanielewa vizuri? Maana yake Mwenyezi Mungu wewe amekuandikia upate shilingi 10,000, unalazimisha upate shilingi 50,000. Ndiyo maana hii anayozungumza huyu bwana. Kwa hiyo kama kaja hapa yeye anajinasibu ni mganga ambaye anaweza kufanya chochote, asituambie mambo ya leo, leo Ijumaa, leo nini. Kama motoni twende hapa hapa tuonyeshane kazi.
Sasa sikiliza.
haya, jibu, fanya kazi.
Sikiliza, sikiliza. Mimi ninaporoga, mimi siwarogi watu. Mimi nairoga Yanga ifungwe. Wewe njoo na njoo, sikiliza kwanza, sikiliza
Ngoja. Wewe uchawi wa mpira unaujua?
Uchawi mpira unajua?
Wewe njoo na pointi zako, Yanga ameshinda, ndio uniulize kwa nini Yanga ameshinda na kwa umeroga.
Ngoja, papai bivu linafanya kazi gani katika mpira? Kwa sababu mimi umesikia msemaji nani?
Tukisema turogane hapa ndugu yangu, mimi nitaita majini hapa watajaa humu ndani.
Muongoza kipindi. Mimi nishafanya uchawi wa mpira. Mimi hapa nishafanya uchawi wa mpira na yani ule mpira hujaanza, mimi vitu vyote vimeondoka hivi. Vimeenda kukaa kwenye kala.
Vimeenda wapi?
Sina kitu, vimeenda kukaa kwenye sehemu.
Na Yanga ilikuwa inacheza na nani hiyo mechi?
Sio, mimi nimeanza Ndondo Cup, uchawi wa mpira, Madenge Sports Club pale.
Huko chini uchawi wa mpira. Madenge hii.
Jamaika kipindi hicho miaka hiyo Kiboko Msheli.
Madenge hii ya Magomeni.
Hii si juzi tu Magomeni, Kiboko Msheli Magomeni pale. Mimi vitu vyote vimeondoka. Mpaka mpira unaisha, ule mganga ambaye anatakiwa nirudishie hayupo. Mimi nimelala wiki, wewe unasema.
Kwa hiyo hata masiara ni
Nimelala wiki, mimi nimeenda kutibiwa Muheza.
vitu havipo.
Vitu vinaitwa na usinga, vinaitwa vitu ndio vinakuja, naviona hewani vinaelea vinakuja ndio
Tanga hiyo.
Alo, hii nilikuwa sijui Silva.
vinakuja kukaa hapa. Mimi uchawi wa mpira zamani kitambo, long time ago nazijua.
Sasa wewe hata Yanga milioni 40 unamuelewa kweli?
Wewe huyu mimi naingia uwanjani mtupu, lakini hamna mtu anayeniona, anaonekana nimevaa nguo
Kumbe uko uchi huu, uchi wa mnyama.
wa mnyama na hamna mtu anayeniona, na Watu tunashinda, nakwambia mechi tunashinda moja, mechi tunashinda mbili. Hii mechi inayokuja kesho kutwa tunashinda, ya kesho tunashinda mbili.
Kesho.
Hamwezi mkashinda bwana.
Yaani Mohseni, unapotuona hapa, nasema tena, mimi nimetoa ahadi.
Mbili bila. 50,000 ya watu.
Tunashinda ngapi?
Mbili.
Tunashinda goli ngapi?
Mbili.
Mbili.
Sasa, je,
Ngoja. Tunashinda ngapi?
Mbili.
Wewe mechi inayokuja hii ya kesho tunafungwa ngapi?
Mnafungwa
Ngapi?
ngapi?
1-0.
Na ikienda tofauti na yako,
Hivi mganga mwanzo kusema mbili we?
Alisema mbili yule. Yule ndo kusema mbili.
Mimi nakumbuka mwanzo alisema
mimi ndo nimetoa ahadi hivi.
Yes, kasema.
Huyu si mganga anasema anaidai Yanga.
yeye alisema
Mimi na